Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali zenu, mnaendeleaje? Na hapa faida nyingine kubwa sana hii, faida kubwa kubwa, yani kubwa kweli kweli. Hii faida bwana ni kwa ajili ya wale wenye vifungo. Umefungwa hivi vifungo, maisha ghafla yamebadilika. Ulikuwa mfanyabiashara mkubwa, ghafla biashara zimekufa, duka ghafla duka limekufa. Ulikuwa katika ndoa yako, ghafla ndoa imevunjika. Yaani ulikuwa na kazi zako, kazi ghafla zimekufa, pesa zako mara pesa zimeyumba. Yaani kwa kifupi umeyumba, hujielewi, mambo yameharibika, hujui chanzo nini, tatizo nini, hujui. Vifungo kila kona, kila sehemu, hali mbaya, mikosi, nuksi na kuandama wewe. Yote ambaye ametingwa, amevurugikiwa, ameharibikiwa, mambo yameharibika, mikosi, nuksi na mwandama yeye, hali ngumu ya maisha, kakwama kiasi kwamba haamini amekwama nini kimemtokea. Sawa? Sasa bana, hii hapa hii ndio kiboko ya kufungua vifungo vyote. Hii dua unaiona hapo hiyo ina mahudamu wenye nguvu kweli kweli, mahudamu wenye nguvu kweli kweli katika kufungua vifungo, kubatilisha uchawi, kuondoa laana zote ambazo mtu zinamkuta. Sababu wengi tunapata tabu na malaana, laana za kwenye ukoo. Kuna babu kwa nyuma wewe hujui, hukumuona babu labda 30 40 nyuma huko aliachia laana. Au bibi 30 40, bibi wa 100 kwa nyuma aliachia laana. Sasa zile laana zinatutafuna mpaka leo. Wengine zinatafuna. Mizimu ina mambo yalikuwa yanafanyiwa kwa nyuma, mikataba mbalimbali. Ile mikataba imebaki hewani, haina mtu wa kurithi. Kwa hiyo mambo yote yanatuathiri sisi. Au hapo ulipo ushaingia mikataba na mikataba bila kujijua na mashetani bila kujijua. Sasa imekufunga vifungo wewe bila kujijua. Mambo hayaendi, kumbe tayari una vifungo vya mashetani, ushafungwa huna habari. Kwa laana zote, vifungo vyote, mikataba yote ambayo umeingia bila kujijua na mashetani au na majini ambayo huijui, na wachawi, laana mbalimbali, kosi, nuksi, giza. Hii inakwenda kusambaratisha, inapangua vyote hivyo, inavunja mikataba, inavunja laana zote, inaondoa kila kitu. Laana za ukoo, laana za nini zote jamani zinafagiliwa kwa dua hii. Dua mujarabu sana hii, imefanyiwa kazi na imetoa majibu sana kwa watu wengi. Nina shuhuda nitazitoa mwishoni, muda ukiruhusu nitatoa shuhuda mwishoni. Haya, twende, unafanya nini? Tafuta karatasi nyeupe, andika dua hiyo kama ilivyo. Hizo ni aya, hizo ni aya na mahudamu wake. Ni mahudamu wenye nguvu mno. Ni aya hizo kama unavyoona hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin wa qul jaa alhaqqu wa zahaqa albatila inna albatilu kana zahukan. Sawa. Wakalimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an manthura. Sasa lazima hudamu sasa kutaja majina. Khadhfath mayushin layushin shayutharin wayushin ayushin. Ajibu ya khudama hadhihi alayati wal asma'i wabtilu sihru an fulana au an fulani bin fulanati au fulani bin fulanati. Alwaha alwaha alajala ajala sarasada au katika jina lako. Sawa. Ajibu ya khudama hadhihi alayati wal asma'i wabtilu sihru min an fulani au fulanati. Hapa jina la muhusika, kama ni mwanamke au mwanaume, itakuwa jina lake au mwanaume na jina la mama yake. Kama ni mwanamke itakuwa jina lake huyo mwanamke, huyo dada, huyo mtoto wa kike na jina la mama yake, bin fulani fulani, labda Musa bin Fatima au Khadija binti Maryam.
Alwaha alwaha, ala ajal ajala, asaata saata, barakallahu fikum wa alaikum. Unaandika tu dua, mambo mengi, andika tu, na wala haisomewi kitu, ila ukipenda kutaka kusomea, ukitaka mwenyewe kusomea, basi somea kul a'udhu birabbin nasi mara 8. Lakini ukishaandika tu kesi imekwisha, unaja kusoma chochote. Hiyo ni ziada tu, inafanya kazi ile kuwa nayo tu, kesi imeisha, inafanya kazi. Basi utaandika hiyo dua, utazungushia uzi mweupe, yaani nguo yake ya dua ni uzi mweupe, ndio kitambaa chake. Utaizonga zonga, utaipiga uzi katikati, alafu kwa urefu, yaani kwa upana kwa urefu, piga uzi mwanzo mpaka mwisho kwa upana, piga uzi mwanzo mwisho kwa urefu, piga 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 urefu kwa upana, urefu mpaka karatasi yote ifunikwe kabisa na uzi mweupe, ifunikwe. Sasa hii hirzi utakuwa nayo mgonjwa au mhusika, hata wewe tu mzima utakaojifunga vifungo, kuwa nayo mfukoni kwako, ukiwa unapoenda kwenye wallet yako, kwenda kulala pia unalala nayo. Kama boxer yako ni mfuko, na kwenye mfuko kwenye boxer. Ila tu shuruti zake, usishike ukiwa na janaba, ukiwa na hedhi. Kama mwanamke ipo katika siku zake, ameingia mpaka aanza siku 3 au 5 au siku ya ngapi kaingia, basi ataiweka pembeni mpaka atakapotoharika, ataendelea. Hii talasimu ama hirzi hii unakuwa nayo kwa muda wa siku 30. Baada ya siku 30 unaitoa, unaweka, unapumzika. Baada ya kujisikia una mambo yamekuwa yale, unakuwa nayo tena. Kwa kama mtu ameingia katika siku zake, basi anaweka pembeni zile siku, atatoa zile alizoingia. Kwa akirudi baada hapo kutoharika, anaendelea palipoishia. Kama ameshaikuwa ni siku ya 10 ama ni siku ya 7 ama siku ya 12, akaingia katika siku zake, ama siku 5. 5 zikiisha na kule kwa ameshaisha ni siku ya 7 ya kuwa na dua. Kwa akija kurudia tena hiyo dua, atakurudia tena kuwa nayo, ataunga pale alipoishia. Kama alisha siku 7 ataunga, atahesabu 8 kwenda mbele. Kama alipata hedhi yake akiwa ndio siku ya 14 mfano ya kukaa na dua, basi baada ya siku za hedhi zile 3, 5, 6, 7, akimaliza ataporudia kuwa na dua tena ataunga pale alipoishia 14, ataanza 15, 16 kwenda mpaka afike siku 30. Kwa sababu inasimama inakuja kuunga baadaye, ukimaliza siku zako unakuja kuunga pale, unaendelea ulipoishia. Na ukiwa na janaba usishike ile masaa, ukishaoga unaendelea kuwa nayo. Ndio sharti zake ni hizo mbili basi. Chooni usiingie nayo, ila ikiwa mfukoni hakuna shida. Mfukoni hakuna shida, kwenye wallet hakuna shida. Umeingia chooni pa kwenye wallet, umeingia chooni pa mfukoni hakuna shida, ila usiingie nayo chooni umeshika mkononi, iko wazi hapo, usiingie nayo chooni, ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo ndio siri. Hebu kwenda nafu mlete majibu. Hiyo ni siri kubwa na imetoa matokeo makubwa. Mfano, yupo bwana mmoja, yeye alisoma tu usiku atakulala, akasoma mara 100, akasoma mara 100, akasoma. Basi akaona anamsomea mgonjwa, ni shehe, ni tabibu, ni shekhe, ni daktari tabibu. Kamsomea mgonjwa wa majini, kamsomea, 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 ghafla ghafla akajikuta anatoka mdomoni nyuzi. Akivuta uzi unakuja, kavuta uzi, mara kavuta kadawa, mara kavuta katoa, mara sika mjiti gani, mara majani fani, katoa vitu kibao kwenye ulimi, kibao uzi kumfungua, kafungua, katoa si karatasi, karatasi, miti miti, majani majani, yani kibao kavitoa vitu kibao kwenye ulimi katoa, anaipanga chini hapo. Na kaamka kajisikia mwili wake uko mwepesi, mwili umekuwa mwepesi, ule uzito, uvivu wote uliokuwa nao wote umekwisha. Tafsiri nini? Alikuwa amefungwa. Yupo mwingine tena akaona, Yesu aliona sio ndoto, kaona life. Anakuwa nayo tu. Kaona kalala ndani ya jeneza, sanduku lile la Kristo lile. Limerembwa rembwa, kalala. Watu kibao wamemzunguka, watu wengi wamevaa mavazi meupe kama yale makuhani yale. Wamfunga mikono hivi. Hii mikono ya kwenye kanzu ya majoho yao inaning'inia mpaka karibia huko chini miguuni huko. Inaning'inia mikubwa, inaning'inia ile yale majoho ya zamani, watu wa kale zamani. Meupe, na watu wengine Waarabu watupu wote. Wengi huko ndani ya nyumba nzuri kabisa, nakshi nakshi mata mata. Kana sawa vipi? Ainuka na niko na jeneza hii bwana hatari. Kuinuka mfuniko anamrudisha. Inuka mfuniko anarudisha.
Kapambana, mshaka piga ngumi nzito, kafumua mfuniko kule, kafungua, akaruka juu angani kama ndege, akaruka angani kama ndege. Tafsiri nini? Huyu bwana alifanywa uchawi, na uchawi huo ulikuwa umezikwa makaburini. Kwa alikuwa ameshazikwa huyu. Mambo ya kwenda kwa haonekani kama ni mtu. Mambo yalikuwa mahali ngumu, kumbe shazikwa. Kwa alhamdulillah biidhnillah, kupitia dua hii akawa amenusurika. Allah akamshia nusura. Unaona? Ziko shuhuda nyingi sana, muda uruhusu, na sitaki video iwe ndefu. Lakini shuhuda ziko nyingi sana juu ya dua hii. Hebu fanya afu nipe shuhuda inshallah. Kaandike hiyo leo, wewe ambaye utakuwa Muislamu, tafuta mtu akuandikie. Akuandikie Muislamu, akuandikie, akutengenezee, akupe nayo. Inafanya kazi kwa yoyote yule wa dini yoyote. Narudia tena, hii dua inafanya kazi kwa yoyote yule wa dini yoyote. Alimuradi achunge masharti tu, asiwe nayo akiwa na janaba na asiwe nayo akiwa katika siku zake, kama nilivyoelekeza kwa juu. Kama janaba iweke pembeni, kama iko mfukoni usiishike mpaka utapokuwa umekoga janaba. Umetoka kukoga ndio unaishika. Nadhani nimeeleweka. Ndio unaiweka mara. Kwa hiyo achunge masharti hayo tu, basi kesi imeisha. Hii ina nguvu sana na ina siri kubwa sana. Utanipa shuhuda. Andika uwe nayo, utanipa shuhuda. Namba zangu ni alama ya kujumlisha 255 744 360 575. Alama ya kujumlisha 255 744 360 575. Wa ila liqai wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.